Mwaka huu Yanga haikutolewa na Rivers kwa sababu ya dharau, imetolewa kwa sababu watu, hiyo ni uhalisia kwamba timu yetu haikuwa na muunganiko mzuri, hatukupata pre-season nzuri, kuna wachezaji muhimu tuliwapoteza kwa sababu ya kuchelewa kupata leseni ya FIFA. Kwa hiyo kuna factors nyingi zilitufanya tupoteze hii mechi, lakini hatukutolewa kwa sababu ya dharau. Mimi ninachosikitika ni kwamba hatujafanya vizuri sana kwenye ligi ya mabingwa mwaka huu, kwenye Confederation, bahati mbaya sana. Azam wamekwenda kupambana kule, ile mechi na Pyramids niliona. Lau kama wangezitumia nafasi zile hapa, leo Azam ungekuwa ameweka rekodi kubwa sana. Walicheza vizuri sana mechi ya away. Biashara imewatokea bahati mbaya. Biashara United wameshindwa kwenda kucheza mechi ya marudiano baadaye na Libya.
Ni Libya kule.
Baadaye nikaanza kuona baadhi ya mitandao wanasema wanalaumiwa Yanga, yaani kwa kutokwenda Biashara kuna baadhi ya watu wanawalaumu Yanga, wasema hawa walicheza na Simba, watu waliwaahidi hela hawa, kwa nini sasa hawakuwapa hela wakati walipokwenda kucheza mechi ya marudiano? Hii kitu ilitokea wapi? Halafu hao wanaosema hawajawahi kujiuliza ile mechi ya raundi ya kwanza walienda kuchezea wapi Biashara?
Walikuwa Djibouti.
Djibouti. Djibouti. Waulize Biashara zile pesa aliyokopesha nani?
Labda ndo tuambie.
Unajua jamani, sisi tuna mtu anaitwa Ghalib Said Mohamed. Unazungumza maana unapotulaumu sisi tunafanya kimya kimya. Kimya kimya. Hamjawahi kukata simu kwenye biashara kule Djibouti mliendaje? Leo unatulaumu vipi sisi? Lakini sisi hatufanyi kwa matangazo. Sisi tajiri yetu hatoi pesa Instagram, hatoi msaada kwenye mitandao, kimya kimya. Unanyata, unanyata. Wewe siku moja nyata. Nyata pale ofisini ghorofa 10, njoo nyata hapo uone kama wewe sio tajiri anakupa 200,000 kesho akutoa kwenye Instagram. Sisi tajiri wetu kimya.
Sawa.
Wale biashara sisi ndio tuliowapa mkopo wa kwenda mechi ya kwanza, wasianze kusema maneno tunalaumu Yanga.
Haji. Yeah. Ndio, endelea kidogo, malizia hapo kidogo.
Kwa hiyo niwaambie, tunapolaumiwa tuseme ukweli.
Kwa hiyo hakuna chupri chupri kule.
Shekhe, yani wewe yule Ghalib, wewe ndio unakimbia. Tajiri sisi, wewe ndio unakimbia. Unaweza ukaja yani wewe ukaogopa. Hakuna, unajua wewe ngoja nikwambie swali. Wewe ushasikia mzee Bakhresa. Unaona kuna mzigo anatoa, ushasikia mahali watu wanasaidiwa sana vilabu vya mpira hapa Tanzania na Azam. Lakini mimi najua, lakini kimya kimya. Huwezi kufanya msaada baadaye kwa hiyo sisi tuliwasaidia na tungependa timu zote zifuzu. Mimi ukiniuliza, ningetamani timu zote za Tanzania ziendelee kufanya vizuri. Mimi ukiacha siku, mimi ni Mtanzania, mimi sasa hivi ni mshabiki, msemaji, kiongozi wa Yanga, lakini Utanzania wangu unatangulia kila kitu.
Sawa. Yes.
Kwa ningetamani kuona vilabu vyote vya Tanzania vinafanya vizuri. Lakini kama wewe mwenyewe unafanya vizuri, mmesema hapa vizuri, nilikuwa nawasikia. Umeshinda mechi away 2-0, unakuja second first half unaongoza goli moja, alafu unaanza kupanda mpaka mpira. Unaanza kuleta kiburi.
Ni kijana wako yule, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao hata wewe mwenyewe ulikuwa proud sana na wewe.
Mpira hauhitaji kiburi. Sijasema. Unajua mentally niliona hili neno linazungumza usaliti, usaliti. Kiukweli walitolewa kwa sababu walijiamini kupita kiasi. Sababu nyingine zote ni za uongo tu.
Dharau.
Zote mimi najua, I was there. Najua kila kitu wanachokifanya, najua hata preparation zao wanazozifanya. Yaani najua baada ya kutoka kule Gaborone, mimi najua neno lao litakuwa tushamaliza kazi, biashara ishaisha. Hawa wakija hapa 5 6. Yaani mimi nawajua watu wale. Viongozi wao nawajua tabia zao vizuri wote. Kwa ile mental ndio ile wagharimu. Yaani unajua ile unaijenga mpaka kwa wachezaji. Sio nawaona nyinyi hamko serious. Mechi kweli utakuta kambini moto unawaka jamani jamani. Sasa hii mechi ilikuwa inavyowafahamu wao ilikuwa lazima itakuwa kimbadi.
Baridi.
Na wachezaji wakajua na hivi mpaka half time tushawapiga goli moja. Mwanangu Morrison akamchukua mpira pap, anaupanda pap. Mpira unataka hivyo. We, mpira dakika moja na thamani kubwa.
Sawa.
Kuingia tu second half 3. Alafu unaenda kusingizia usaliti.
Yeah.
Unasalitiwa vipi? Hivi nikuulize swali. Haya, nani kiongozi gani wa klabu? Maana usaliti tunatoka upande wetu. Sie ndo tafsiri hiyo. Wasijifiche. Hivi sie Yanga tukae kweli mtu kishapigwa mbili kwake.
Tukaseme tukafanya usaliti kwenye hiyo timu. Nani alikuwa anawajua wale timu ile yake nani?
Jwaneng Galaxy.
Jalang, sijui Jalang, jina gumu mpaka uke gololi. Lakini ni dharau tu mpira.
Yeah.
Nakupeni siri.
Ndio.
Simba waliwahi kuweka rekodi, mnaikumbuka ile ya Mufulira Wanderers?
Mwaka 79.
Hapa baada ya kufungwa wale Mufulira, no, taarifa tulizozisikia ile wiki, maana zamani walikuwa mnakaa wiki mbili kabla ya kurudiana.
Kurudiana.
Yaani wachezaji walikuwa wamelalamikia hawajapewa likizo muda mrefu. Yaani ushaelewa?
Yeah.
Wanalalamikia, unajua matimu ya migodi.
Yeah.
Kwa hiyo ule uongozi wa ile klabu ukasema basi katika kipindi hiki tutatoa likizo ya siku 10, zitafidiwa katika likizo yenu ya mwezi mzima. Kwa sababu tushashinda away goli 4, basi nyinyi nendeni mtarudi siku 3 kabla. Wakarudi pale kwenye ule mji siku 2 kabla. Yaani wao na Simba wamefika pamoja. Wachezaji walitoka likizo. Ushaelewa? Na likizo wa Zambia maana yake ni tembo. Unajua maana tembo? Pombe. Yaani wachezaji wakenda kuutwika kisawasawa kama Edo vile. Piga maji yao kisawasawa. Wakarudi wakachukua 5. Yes, wakarudi wakachukua 5. Ndio mpira. Kwamba wao unadharau. Unajua hapa baada ya mechi ile wakarelax. Hakukuwa na mechi nyingine katikati, wasema hii tunasogeza mechi na polisi. Wakarelax. Wakaja hapa refresh body. Kocha wetu mmoja alikuwa anaitwa refresh body. Mnakaa kazi yenu mazoezi light nini nini, mnajipanga na hapo kwa shanda kuzungumzia group stage.
Haji
Nakuuliza swali la kizushi Haji.
Maisha ya Mungu fundi ba.
Momo yuko pale, mzee wa Kudere anakuja hapa, nataka nimuulize swali la kizushi alafu utaunganisha na la kwako.
na
Sawa eh?
sawa sawa sawa.
Kwa jinsi unavyoitazama Yanga hii ambayo ilivyo sasa hivi, unaona iko moto kweli kweli, watu wahesabu pasi, sawa. Nikikupa nafasi ya kunichukulia mchezaji mmoja wa Simba umpeleke Yanga pale, utamchukua nani?
Kwa nini kwanza nizungumzie, kwa nini sio mchezaji wa Azam ambao unaenda kukutana nao kesho?
Hapana, achana na sio Azam.
Sababu mimi nazungumzia mechi hapa story ni ya Yanga na Azam.
Nataka pale pale Simba pale umchukue mmoja tu umtumbukize ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi chenu.
Unajua, ngoja nikwambie wewe, ngoja nikwambie, subiri nikwambie. Mimi pale nina wachezaji wote niliofanya nao kazi, karibu wote ni marafiki zangu. Na hapa swali lako ni la fitna. Kwa sababu au sio, ni swali la fitna. Mimi pale na marafiki kweli kweli pale, yani marafiki hasa ambao yani tunachati kila
Maka anaweza
Katika
siku.
akajibu hapa.
marafiki
Ushanielewa jibu langu? Twende niambie.
Twende kwa Azam. Maana kwa anaweza akajibu alafu baadaye inakuja kwa unaona.
Huko hapo nitajibu, utaletea matokeo yake fitna. Nitamtaja hapa Kapteni Boko, Kagere atanielewaje?
Ni mmoja pengine wako
Nitamtaja hapa Wawa, mwanangu Onyango, kule mimi nimetengeneza marafiki.
Eh.
Twende kwa Azam. Kwa
Mwanao kipenzi Morrison hapo.
mimi kusema kweli mchezaji sio kuingia ambaye ananivutia sana Azam kwa hivi sasa ni Dube.
Prince, mwana wa
Dube hatari.
Dube ni mnyama.
mfalme.
Dube hatari.
Dube ni mnyama, sio mchezaji wa kawaida, ni mnyama. Udadadeki yule ni mnyama. Na mimi naomba sichukue, kusema kweli namuogopa. Mimi binafsi namuogopa.
Ameanza mazoezi jana nasikia.
Hawezi mazoezi ya siku 3 shekhe.
Haji.
Lakini mchezaji mwingine ambao unajua mimi nchi nzima najua nampenda ni Shua.
Sure boy.
Yes, Shua ni fundi, ni
Mlimkosa kosa wananchi.
Amesimamishwa lakini.
fundi.
Yeah.
Yaani Shua bado ni midfield wa kizamani.